Sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii basi ni Zedee Media. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Kwa ambaye tayari umesubscribe channel hii, asante sana, lakini kama bado hujajiunga na sisi ni kwamba hujachelewa. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinoma noma. Tufollow sisi kupitia mitandao yote ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Zedee Media, pamoja na YouTube pia Zedee Media. Sasa moja kati ya story kubwa sana ambayo imeweza kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Kwa muda mrefu watu hawa wamekuwa wakizungumziwa kutokana na jinsi ambavyo wameamua kuyaishi maisha yao, kwa sababu wamekuwa wakionyesha kwamba wameachana, lakini kitu ambacho kipo ni kwamba watu hawa walishawahi kuachana kipindi cha nyuma, ni kweli, lakini baadaye waliweza kurudiana, na hiyo ni kwa ajili ya kuweza kuwalea watoto wao kwa pamoja. Pia haya ni maombi mazito sana ya Bi Sandra, mama yake na Diamond. Kwa muda mrefu amekuwa akiomba sana ili Diamond pamoja na Zari the Boss Lady waweze kuishi kwa pamoja, waweze kulea watoto wao. Ni kitu kizuri sana kwa sababu anawatakia maisha mazuri sana wajukuu zake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Na sio, ni story ambayo kiukweli imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, na sisi kama Zedee Media tukaona kuletea story hii ili uweze kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na hao wawili, Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Baada ya Diamond kufika kule Afrika Kusini juzi kati, kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea na kila mmoja ameweza kuzungumza la kwake, lakini kwa story ambazo tunazo sisi ni kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady walikuwa na mipango mikubwa sana wanaipanga kwa ajili ya ndoa yao ambayo itafanyika hivi karibuni. Kwa sasa mzee mzima Diamond ameamua kabisa kutulia na Zari the Boss Lady, ndio maana kwa muda mrefu tumekuwa tukishuhudia haonyeshi kwamba ana mtu mwingine zaidi ya Zari the Boss Lady. Hii ni mipango ambayo wameipanga wawili hawa, Zari pamoja na mzee mzima Diamond, kwamba kwa sasa inabidi wafocus katika kulea watoto wao na mwisho wa siku mambo yawe fresh kwa upande wao na vitu kama hizo. Zari the Boss Lady anasema kwamba hamna mwanaume yote ambaye anampenda zaidi ya mzee mzima Diamond, na hata kama akijitahidi kuwa na mtu mwingine hawatadumu kwa sababu hana upendo na mtu huyo. Na siku zote mtu ambaye anakupenda kwa dhati ndiye ambaye siku zote atakuwa na wewe, hata kama ikionyesha kabisa kwamba amekuacha, lakini mwisho wa siku lazima atarudi tu kwa sababu wewe ndo mtu ambaye anakupenda na vitu kama hizo. Inaonyesha kabisa kwamba Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond ni watu ambao wanapendana sana. Hata kama kumekuwa na maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii kwamba wameachana, lakini kila itopo leo amekuwa akithibitisha kwamba wamerudiana, wanapendana. Ni issue ambayo kiukweli kila mmoja amekuwa akiipenda, hasa mashabiki wengi ambao wamekuwa wakiipenda kapo hii. Kuna watu wengi ambao kiukweli wanaipenda kapo hii. Kila mmoja amekuwa akizungumza na kusema kwamba wawili hawa ni mipango yote ya Mwenyezi Mungu kuweza kuwa pamoja. Kuna changamoto nyingi sana ambao wawili hawa waliweza kuzipitia, Diamond kuwa na mahusiano tofauti tofauti, lakini pia hata kwa upande wa Zari the Boss Lady alishawahi kuwa na mahusiano tofauti tofauti baada tu ya kuweza kuzinguana na mzee mzima Diamond, lakini baadaye waliweza kurudi kuwa pamoja kwa sababu ni watu ambao wanaelewana, wanapendana, kila mmoja anamuelewa mwenzake, ndio maana hawaishi kurudiana na vitu kama hizo, au sio? Bwana, mashabiki walio wengi wanatamani sana kumuona mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wakiishi kwa pamoja. Ndio kitu kikubwa sana ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakikiomba, na zakasema kwamba kwa sasa maombi yao yameweza kutimia, sababu Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond kwa sasa wamefocus katika swala lao la kuweza kuishi kwa pamoja na vitu kama hivyo. Ndio maana tumekuwa tukishuhudia mzee mzima Diamond kwa muda mrefu amekuwa akijiweka karibu sana na familia yake hiyo kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuishi nao kwa pamoja na vitu kama hizo. Na Zari the Boss Lady anasema kwamba kwa swala la kufunga ndoa pamoja na mzee mzima Diamond ni swala tu la muda, kwa sababu walishapanga mipango mirefu kwa muda mrefu na walishaelewana kwamba ni kitu gani ambacho kinafuata. Kwa hivyo mashabiki zao wasiweze kuhofu wala kujali chochote kile. Swala la kuoana liko pale pale kwa sababu walisharudiana, ni kitu tu cha kuweza kumaliza swala la ndoa na vitu kama hizo. Bwana, wanasema kwamba siku zote watu ambao walifanikiwa kupata mtoto wa kwanza na wa pili katika maisha yao walikuwa wapenzi wakawa wachumba, ijapokuwa swala la ndoa liliweza kuchelewa kidogo, lakini ni ngumu sana kuweza kuachana watu hao kwa sababu tayari wana vitu ambavyo vinaweza kuunganisha kwa pamoja muda wote ule, au sio? Kwa hivyo sio swala la kushtukiza kumuona Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond wakifunga ndoa kwa sasa hivi, kwa sababu ni watu ambao tayari wana sababu tosha kabisa za kuweza kuwaweka pamoja na vitu kama hizo. Tumekuwa tukishuhudia mara nyingi sana mzee mzima Diamond anapofunga safari yake na kuelekea kule Afrika Kusini, anakuwa ni mtu wa furaha sana, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa juzi kati baada ya kukutana na Zari the Boss Lady. Tulishuhudia furaha iliyo kubwa sana kwa mzee mzima Diamond, bila kumsahau Zari the Boss Lady. Uso wake ulionyesha wenye furaha sana tena sana, japokuwa kuna baadhi ya watu ambao hawapendi mahusiano ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond, na mara nyingi wamekuwa wakiweka wazi kabisa kwamba hawafurahishwi na hili ambalo limekuwa likiendelea. Na moja kati ya watu hao pia ni Mange Kimambi, ambaye kwa upande wake amekuwa akimpona sana Zari the Boss Lady na kusema kwamba ameshindwa kumove on kwa sababu kuna watu wengi ambao walikuwa na Diamond lakini wao waliweza kumove on na kuwa na mahusiano mengine, na pia Zari the Boss Lady hilo analifahamu, na hata Mange Kimambi amekuwa akiwataja watu hao kama ni Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna labda kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji kwa mzee mzima Diamond, ndio maana mpaka sasa wameweza kufanikiwa kujitoa kabisa kwa mzee mzima Diamond, ikiwa ni tofauti na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady inaonyesha kabisa kwamba yeye ana mapenzi makubwa sana na mzee mzima Diamond, ndio maana mara nyingi sana amekuwa karibu sana na mzee mzima Diamond bila kusikiliza maneno ya watu katika mitandao ya kijamii. Bwana, hicho ndiko ambacho kinahitajika, kwamba ukimpenda mtu wala usisikilize mtu fulani anasemaje, kwa sababu wewe ndiye ambaye unajua moyo wako unahitaji nini, au sio? Kwa sababu kwa muda mrefu Mange Kimambi amekuwa akizungumza kuhusiana na Zari the Boss Lady kwamba amekuwa akimnyenyekea sana mzee mzima Diamond licha ya vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanyiwa, lakini tumeona kwamba Zari the Boss Lady amekuwa hamsikilizi kabisa Mange Kimambi na amekuwa akifanya kile kitu ambacho kwa upande wake anakiona ni sawa kwa ajili ya moyo wake, anafurahisha moyo wake na vitu kama hizo. Mmoja anapigania kile ambacho anakiona ni sawa kwa upande wake. Zari the Boss Lady anaonyesha upendo kwa mzee mzima Diamond kwa sababu ni mtu ambaye anampenda na hata siku zote amekuwa akiliweka wazi hilo katika mitandao ya kijamii. Bwana, kumekuwa na maoni mengi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hili la mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady na mipango yao ya ndoa ambayo wamekuwa wakipanga kwa muda mrefu bila kuweza kutimia. Mashabiki wengi wanahoji kwamba je, swala hilo litatokea lini, kwa sababu wamekuwa wakisubiri sana kwa muda mrefu bila kupata majibu na bila kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea, kwa sababu Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wamekuwa wakiweka mahusiano yao na pia wamekuwa wakizungumza kwamba wanafunga ndoa na vitu kama hizo, lakini halikuweza kutokea swala hilo. Mashabiki wale wengi wanahoji kwamba ni kitu gani ambacho kipo ambacho kinasababisha wawili hawa wasiweze kuoana na vitu kama hizo. Shabiki wa kwanza hapa anauliza kwamba ni kitu gani ambacho kinakuzuia mzee mzima Diamond kuweza kumvuta mtoto mzuri na kumweka ndani, kwa sababu kwanza alikupa heshima kubwa sana kukupa watoto wawili. Ni swala la heshima, kwa sababu tunafahamu mzee mzima Diamond hapo mwanzo hakuwa na watoto, lakini alivyokuwa na Zari the Boss Lady ni kama alifunguliwa njia hivi ya kuwa na watoto, kwa sababu aliweza kumzaa mtoto wa kwanza akiwa na Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah, na pia baadaye akamzaa mtoto mwingine wa pili ambaye ni Nillan, na hapo ndipo Diamond akawa na mahusiano na watu wengine na kufanikiwa kuzaa nao. Lakini mtu wa kwanza ambaye ni kama alimpa baraka mzee mzima Diamond, huyo ni Zari the Boss Lady, kwa sababu baada tu ya kuzaa na mzee mzima Diamond, basi tumeshuhudia kwamba Diamond alikuwa pia na watoto wengine, na hiyo ni baada tu ya kuzaa na Zari the Boss Lady. Kwa hivyo mashabiki wengi wanahoji kwamba je, swala la ndoa lipo au bado ni tarehe tu ambazo hazijulikani hata mwaka ni lini, kwa sababu kila siku amekuwa akisema kwamba ni mwezi wa 10 mwaka fulani, lakini ni swala ambalo kikweli bado halijatimia. Sasa Bi Sandra ambaye ni mama yake na mzee mzima Diamond ameweza kufunguka makubwa sana kuhusiana na hofu ya mashabiki, kwa sababu mashabiki wanakuwa na hofu kuona kwamba mbona kama tunadanganywa kila siku, tunaamini kwamba mtu huyu anaolewa siku fulani au tarehe fulani kama jinsi ambavyo wanataja, lakini ni swala ambalo halijatokea mpaka sasa hivi, kwa maana kwamba labda kuna kitu ambacho hakiko sawa. Bi Sandra anasema kwamba kwa sababu yeye ni mama mzuri sana kwa mzee mzima Diamond na anajivunia kwa hilo, kwa sababu amekuwa akimtunza sana mtoto wake, lakini pia amekuwa akimpa ushauri kwamba inabidi utulie na mtu fulani. Ndio maana kwa sasa tumekuwa tukishuhudia kwamba Diamond ametulia na Zari the Boss Lady. Anasema kwamba mashabiki msihofu, mtulie tu na msubirie, kwa sababu swala la ndoa ni swala ambalo ni nyeti sana, sio swala la kukurupuka tu kwamba unaamka asubuhi na kuoa na kufanya hivi na hivi. Hapana, ni swala ambalo linahitaji muda wa kutafakari, lakini pia muda wa kuweza kulifanya swala hili, kwa sababu ni swala nyeti ambalo linahusisha masuala ya imani na vitu kama hizo. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond baada ya kurudiana, basi kuna habari njema za wao wawili kuweza kufunga ndoa. Hiyo ni kutokana na maneno ambayo Bi Sandra ameyazungumza kwa mashabiki wasihofu, watulie tu, kwa sababu swala la ndoa sio swala la kukurupuka na vitu kama hizo. Na mzee mzima Diamond huwa hakurupuki mara nyingi, amekuwa akifanya kitu ambacho ni kizuri kwa sababu anafikiria na anakifanya kwa ustadi mkubwa na vitu kama hizo, au sio? Kwa hivyo mashabiki walio wengi wasihofu kuhusiana na hilo, ni swala ambalo lipo kwa sababu ni mtu ambaye anampenda mpenzi wake, wanapendana na vitu kama hizo, na pia ni watu ambao wanaendana sana wakiwa pamoja, ni watu ambao wanazungumziwa sana, kama jinsi ambavyo Diamond alivyokuwa kule Afrika Kusini juzi kati. Tumeshuhudia kwamba waliteka mitandao ya kijamii, wao tu ndio ambao walikuwa wanazungumziwa na vitu kama hizo, kwa jinsi ambavyo walikuwa na enjoy na watoto wao katika maeneo tofauti tofauti, na kwa jinsi ambavyo Diamond aliweza kuwafurahisha watoto wake kwa kuwatoa out, kuwanunulia baadhi ya vitu vingi, lakini pia kuwapeleka katika sehemu tofauti tofauti za kuenjoy na vitu kama hizo. Ni kitu kizuri sana ambacho mzee mzima Diamond amekifanya, na pia hili ni fundisho kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa na watoto katika sehemu tofauti tofauti, kwamba watoto wanahitaji kupata furaha siku zote ya baba pamoja na mama. Ndio maana mzee mzima Diamond kila siku amekuwa akienda Afrika Kusini kwa ajili ya watoto wake. Ni kitu kizuri sana ambacho anakifanya kwa sababu anajiweka karibu sana na watoto wake na anawapa furaha kubwa watoto wake, au sio? Bwana, hiyo ndo story ambayo kwa siku ya leo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Bila shaka umefahamu kweli uko wapi kwamba swala la ndoa lipo, ni swala tu la muda, kama jinsi ambavyo Bi Sandra amefunguka kwamba ni swala tu ambalo linasubiriwa, kwa sababu sio swala la kukurupuka, ni swala ambalo linahitaji muda wa kujipanga na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, kwa ambaye tayari umesubscribe channel hii, asante sana. Lakini kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ni subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tufollow sisi kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kuisahau YouTube channel yetu ya Zedee Media kwa jina moja tu la Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuifuatilia Zedee Media.